Habari mpenzi mtazamaji wa Kilwa Online TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Sema Naye ukiwa sambamba na mimi Faqueen Guga na
Uko na mimi Sarah Kent.
ya kama unavyoona tumevaa tumependeza unyama nini jioni leo ama vipi? Yes, karibu hatuboi wala hatukeri.
Hatupoi kabisa eh?
Yeah. E bwana, sasa leo tumeona tuingie zaidi tuseme mambo yaliyotokea huko visiwani Zanzibar, Sara.
Tunaenda visiwani Zanzibar leo, yeah.
Yeah. Ambaye kuna tukio limeonyesha, kuna CCTV zimenasa tukio la kijana mwenye umri wa miaka 30 ambaye anajulikana kwa jina la Mahmud Mwalimu ya ambaye ameonekana akijirusha kutoka kwenye boti kwenda baharini kwenye boti aina ya Zanzibar 3. Nalizungumziaje hili sala?
Bwana, ile tukio kwanza limenisikitisha sababu kwanza yani kwanza hiyo story, yule kijana kwanza ana miaka 30.
Yani bado kijana ambaye
Bado kijana, alafu kama ana mtoto, ana watoto labda wawili au mmoja, ana mchumba labda. Imeniumiza jamani, yani hilo swala kikweli limeniumiza.
Ya, na kama tukiangalia vizuri ile video ni mtu ambaye labda alikuwa na stress, msongo wa mawazo ambao umempelekea kufanya kuchukua maamuzi mabaya ya kwenda kujidumbukiza kwenye maji.
Unaona? Yani hiyo video ukiangalia Fakwini, Kwa sababu ukiangalia kwanza nani yake kwanza alipotoka pale kwenye siti ambayo alikuwa amekaa, katoka yani kama mtu ambaye anaenda kufuata kitu fulani, sawa. Sasa baadaye watu wanashangaa vipi yule mtu amekaa naye kama video hapo inavyoonyesha, mtu anashangaa huyu vipi, mbona tumuelewi?
Ndio.
Ghafla tu mtu kajitumbukiza kwenye maji, naelewa.
Yeah, ikabidi sasa watu wanyanyuka wanaanza kushangaa. Unajua kwanza watu hawakutegemea, unajua.
Watu hawakutegemea.
Kwa sababu hata ukiangalia vizuri hii video, pale ambapo alikuwa anaenda kujirusha kwa pembeni hapa kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amesimama hivi. Wakati anampita anamwangalia, huyu vipi? Yaani unajua ile mtu akili ya kukupa haraka haraka kwamba mtu anaenda kujidumbukiza kwenye maji unakuwa hauna.
Alikuwa hana.
Anashangaa mtu kashajidumbukiza.
Yaani kile kitu ambacho kimetokea ghafla, unaelewa? Alafu sio rahisi mtu kutoka tu alipotoka akajirusha kwenye maji, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yule ambaye amemshuhudia na ambaye ameshuhudia tukio zaidi, ambaye alikuwa sambamba naye pale alipodumbukia yule kijana, alishikwa na mshtuko. Yaani pale sio rahisi kumsaidia kwa chochote kile. Kwa sababu sio rahisi mtu katoka huko.
Kabisa.
Unajua labda mtu mwingine labda naye kaja kusimama aangalie nani,
Apunge labda hewa ya baharini.
Hakutegemea. I say hili tukio limetustusha na kiukweli limetuhuzunisha jamani.
Sana.
Na tumeona wamejaribu kunani, Mary hiyo boti imejaribu kuzunguka pale kuangalia kama watampata na nani yao.
Na bila shaka pia habari zilimfikia mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa bahari, kwa sababu jambo lolote linalotokea baharini lazima kiongozi anayeshughulika na vile vitu apate taarifa. Kwa hiyo mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri Sheikh Ahmed Mohamed alipewa hiyo taarifa, na boti pale pale ikaamua kuanza msako, kuanza kumtafuta, na kikosi cha KMK wakaanza KMKM wakaanza kumtafuta pale, lakini hawakufanikiwa kumuona.
Okay. Hawakufanikiwa jamani kumuona.
Da sana.
Yaani inasikitisha kweli. Kwa sababu tukisema kwamba labda msongo wa mawazo au tuingie tena upande wa pili kusema labda ushirikina umetumika hapo, lakini yote ya yote jambo limeshatokea na hatujajua hatima yake ni mwili wake umepatikana au
Wametafuta kwa muda mrefu sana, mwili wake haukupatikana, lakini kama unavyojua Sara amejirusha sehemu ambapo pia ni maji ni mengi sana, maji marefu.
haujapatikana. Wanasema ni panaitwaje?
Ni nanili panaitwa Fungu Mayale, yes.
Fungu Mayale.
Ndo huyu kijana alipojirushia hapa, na unapojua baharini kuna samaki wakubwa, usikute vile alivyojirusha tu samaki akapita naye.
Okay. I say.
Yeah, lakini nipende tu kuambia wale wanaosafiri kwenye vyombo vya majini, jamani tuwe makini. Mawazo, kila binadamu ana mawazo, stress zipo, usikute pia mapenzi yalimvuruga.
Sana.
Unakuta kuna muda mwingine amekaa zake, labda alikuwa anachati na mpenzi wake, kamvuruga, kampa stress. Jamani, nyinyi wapenzi basi muangalie na majibu ya kuwapa wapenzi wenu.
Haki ya Mungu.
Ukiona mtu hayupo sehemu salama.
Alafu hiyo linakuwa sio suluhisho kwa sababu utakufa. Ukifa yule mwingine anakutafuta mwingine, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu yani hivi vitu ukichukulia serious unakuwa yani unaweza ukawa chizi.
Ndo
Kama mwingine tumeona kajirusha tu sikujua ni sababu ni nini.
kabisa.
Yaani ukiwa na msongo wa mawazo yoyote ule, bora umfuate mtu, umshirikishe yaishi, kwa sababu utafanya hatua, utachukua hatua kama hivi alivyochukua huyu jamaa, hatuwezi kujua ni nini. Lakini mara nyingi sana watu ndio wanakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo
Okay, tupende kutoa salamu za pole kwa familia ya kijana Muhammad. Pole sana, na kwa Waislamu tuseme inna lillahi wa inna lillahi rajiun, mbele yake nyuma yetu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakristo tuseme Baba ametwaa.
Bwana ametoa.
Oh.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ya, amina. Okay bwana, twende kwenye mvua jamani iliyotuletea maafa siku ya jana tarehe 21 mwezi wa kwanza 2024.
Kuanzia juzi juzi juzi.
Ya, jana zaidi ndio ilituletea maafa, mvua ambazo zilianza kunyesha kuanzia juzi.
Juzi maafa unajua ilitokea wapi kwanza? Juzi Tegeta huko. Tegeta ile mvua ya usiku ile ndio ilileta maafa ya kwanza kabisa.
Yes.
Sasa ya pili jana ndio ilikuwa komesha, yani tukomoane wakazi wa Dar es Salaam wote mnakaa mabondeni tunakomesha. Ndio kilichotendeka iko bwana.
Nikuchekeshe sana, nakumbuka mvua ya juzi tulimaliza maji yote ndani, tulikuwa hatuna maji. Kwa hiyo mimi nililala nasema da, yani kesho asubuhi naamka na kazi ya kuchota maji.
Naijua ile show.
Hey, sina nakuja kushtuka majira sana. Yani kitu kama saa 10 kasoro hivi sijui saa 10 nasikia mvua inaanza kunyesha nje.
Ukasema Mungu nakushukuru.
Nilikurupuka, yani nilisema alhamdulillah, nashukuru sana. Nilikurupuka pale nashangaa na dadangu naye kaamka, tunaanza kuchukua mandoo mabeseni tunaenda kukinga. Kitendo cha kufungua lile geti tu la kutoka nje. Jamani Sara, mvua ilikuwa ina upepo mkali Mvua ilikuwa inapiga picha zile radi zile, mnapigwa picha hadi mnajiona.
Sana. Yani umeta.
Unaona hadi mwenzako ana kipele hapa. Sara jamani, mvua jamani zile. Ash.
Ile mvua ise, kwanza pole kwa sababu ujasiri wa kutoka nje na ile mvua, mimi tu nilikuwa ndani. Kwanza tulikuwa tumelala wote, unajua nilikuwa na usingizi mzito, lakini niliamka. Cha kwanza nilikumbuka simu yangu nikaizime. Yaani ni hiko. Nikatoka nikaenda kuzima simu yangu, lakini nikasema mtu yoyote ambaye alikuwa nje, kwa sababu unajua kuna wafanyabiashara wengine wanafanya biashara mpaka usiku wauza chips, yes.
Wengine wanakesha ya.
Nikasema hawa ambao wako nje sasa hivi nawaonea huruma, hata wale ambao wanalala nje hawana makazi. Nikasema Mungu.
Jamani, jamani.
Unaelewa? Yaani ile mvua aisee ilikuwa ni hatari. Zile radi, ile miungurumo, umeta aisee.
Na hayo maafa. Jamani, kuna watu wameathirika na hii mvua jamani.
Nimeona.
Jamani, kuna watu nyumba zao zimevunjika Sara, vitu vyao vimeingia maji. Unakuta kama chumba nusu karibia ukuta umeingia maji.
Ukuta umekatika. Ni jamani, nimeona clip moja bwana huko kwamba yani kabati linaenda, vitu vinatoka, yani chumba kishakatika kimoja kimekatika na hiki kimekatika na hiki.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo yani ni maafa, ni maafa, ni maafa jamani, kama tunavyoona hapo jamani. Sasa yote yanasababishwa na nini kwanza, Fakuni, unavyoona wewe? Kwa sababu au maafa, yani mpaka unaogopa. Nimeacha huko, nimetoka nyumbani, nimeacha tu wanafukia nani, wanafukia mashimo, mwingine nyumba yake ishachimbika na maji, maji mengi yametoka huko alipotoka juu. Kwa hiyo wanafukia, yani kila unapopita kila mtu anarekebisha palipobomoka.
Kitu kikubwa ambacho mimi hapo nimekiona na tangu naanza, yani tangu nakuwa mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, yani wananikera sana wale watu ambao vikianza vinyunyu tu wanaenda kufungulia maji ya choo, mimaji michafu.
Machafu.
Jamani, jamani, Watanzania tufike mwisho, tujielewe akili zetu, kwa sababu haya maji machafu yanayotoka chooni yanasababisha kutuletea maradhi. Unakuta anatuletea maradhi hata sieleweki, kama ndio anafuga mambu haya, tunapata magonjwa ya mlipuko. Niseme tu kwa sasa hivi sasa tulipofikia, wewe jirani yako ambaye unaona kidogo kimvua kimenyesha anaenda kufungulia choo chake, kamshtaki kwa mjumbe wa serikali za mtaa.
Yani uwe mlinzi wa mwenzako.
Kuwa mlinzi wa mwenzio, kwa sababu gonjwa likikupata wewe utamwambukiza na mwingine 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 hivyo. Yani kama tunataka kuishi kwa usalama, kwa amani, tusisumbue sumbue sana madokta jamani, wafungua mimaji ya choo. Sasa tabia yenu tumechoka, mvua kidogo mnaenda mnatufungulia michoo yenu, tunaenda kuwashtaki.
Tunaenda kuwashtaki na faini utalipa.
Ya, nadhani inajulikana.
Lakini kingine Fakwini bwana, nimeona kwamba sio wakazi ambao wanakaa mabondeni ndio ambao wameathirika. Iko kitu nimekiona jamani, wapenzi wetu watazamaji. Yaani wameathirika hadi wale ambao mtu nyumba tu kajenga sehemu tu nzuri, lakini bwana tofali lishanyonya maji.
Ndio.
Unaelewa? Watu wamepata maafa. Yaani mvua I say inatisha.
Ya, nimekumbuka pia kuna nyumba nyingine Sara, Unakuta mtu anajenga nyumba, anazungushia fensi, alafu kwenye ile fensi haeki matobo yale ya kutoa maji. Kwa hiyo unakuta mvua ikinyesha, maji yanarundikana, hakuna sehemu ya kutoka. Kama unakuta kwenye geti, akiingia kwenye geti na ndo kashaeka kama msingi fulani hivi ndani kumedumbukia, maji yanaingia hadi ndani.
Basi yana
Kwa hiyo kwa mvua hii
basi bwana, wameathirika watu wengi. Hasa sisi kama pale kwenye mtaa wetu bwana, sisi barabara yetu imejengwa, lakini ni njia sana kubwa ya maji.
na ndo
Kwa hiyo pale pamekuwa kama mto, unajua mto. Yaani kama unapita asubuhi umeona papa kavu, ukipita jioni au ndio mvua imenyesha, aisee ni kama mto. Sasa bwana, kwa ile barabara inatumika na bodaboda, bajaji na magari. Bodaboda bwana, kama tunavyowajua hawataki kushindwa. Mbeba abiria anaendesha kitu kimejaa kama mto Fakwini, mtaroni, mtaroni, unaelewa? Ni wasalama wema tu ndio mtu ambaye anamsaidia anamuokota.
Anakuokoa. Unajua haya maji mtu usiyachukulie kuwa maji yana nguvu sana, yanaweza akakuua, yanakupeleka huko kwenye da.
Jamani, yani anaua. Na jamani, kingine hawa wanafunzi, kwa sababu sisi pale kule mtaani wanafunzi bwana, unajua shida ile barabara yetu, mwanafunzi anatoka kwa anajua kuna njia nyingine, lakini anapita maji ashangae yale maji.
Ndio. Maji ndio.
Jamani, kuwaambieni watoto wenu, he,
Wawe makini jamani. Na pia mimi ningependa tu yani kwa hizi mvua pia walimu wasipende kuwapiga wanafunzi kwa utoro, unajua.
umechelewa. Yes.
Unakuta wengine madaraja pia mvua madaraja hayaonekani.
Madaraja yamefurika. Unajua hii inatokea nini? Mtoto unaambia mwanangu ama kwenda shule mvua, mama hapana, mimi naenda. Yaani sio kwamba anapenda kusoma, yaani bakora.
Inabidi anaogopa fimbo. Ndio, kwa hizi mvua jamani, walimu wembu jamani, msio kidogo wananiliu na wanafunzi, lakini kama unaona pia hakuna kitu ambacho kinakusababisha usiende shule, mwingine akae sehemu ya maji nini, nenda shule.
Mama mimi hapana, mimi naenda mama. Nenda shule.
Tunaokaa mabondeni huku jamani, walimu kidogo mtuelewe, maana mwanafunzi asipende kufosi akaenda na maji.
Sasa kingine nimeona hiyo clip mtoto nahisi ni mkoani, ile ni mkoani imetokea. Bwana huyo mtoto anavuka kwenye daraja, yale madaraja ya zamani yanawekwa inaitwaje ile?
Na madude ya mianzi au unakuta ameweka mnazi hivi umekatwa hivi umewekwa.
Mianzi, mianzi. Yes, sasa ile kama kuna mianzi, mtoto kidaraja ni daraja lishabomoka lote, kwa hiyo kimebaki tu kimianzi kidogo. Mtoto anavuka chini, mto unapitisha maji baraka. Mtoto anavuka mwenyewe kadogo, na so form 1 form 2 ni yule tunakalia tu darasa la pili au la tatu. Mtoto anavuka mwenyewe. Wazazi jamani, nenda shule mwanangu, mvua unaona kabisa imenyesha, unaona nenda shule.
Hapana. Mimi nitampeleka yani ndo kama nitampeleka tu mvua zikiisha jamani.
Yaani kwa hiyo wazazi jamani, ukiona mvua imenyesha kubwa, chagua mawili, mtoto abaki nyumbani au mpeleke mwenyewe kama una uwezo huo, kwa sababu walimu wengine hawaelewi, alafu kuna watoto wengine wana mitihani, kwa hiyo huyo unaweza tu kumpeleka tu mwenyewe shuleni.
Yeah. Yes. Okay jamani, kitu kingine ambacho kimetuacha mdomo wazi sisi wa Tanzania baada ya kitu ambacho kimetokea Morogoro, Sara, ya kimetushtua, kimetushangaza
Tumeshtuka kwa sababu kimetokea hapa Tanzania, kwa hiyo lazima tushtuke. Na
nafikiri kwa haraka haraka hii miaka ya karibuni haijawahi kutokea.
maybe na sidhani kama ishawahi kutokea.
Sidhani. Kwa hiyo ni baada ya wingu au tuseme povu ya baada ya kuanguka lilipiga bonge radi huko Morogoro huko.
Tuseme povu.
Hii ni Morogoro, Tanzania. Nasemekanika mawingu yatua nchi kavu, na kama mnavyoona hili linaeleaelea linaondoka. Kulikuwa kuna radi kubwa sana usiku wa jana.
Unajua unatamani ushike kitu povu.
Ndio, yani natamani ushike, yani kwa sababu
Povu tu wenyewe tu unaloshuhudia hili unatamani hata uliguse, ulishike, ulinani.
sasa uelewi hapo, yani kama pamba pamba hilo hivyo lilivyo. Sasa hebu angalia vizuri hapo. Yani
Yaani hapo linavyoonekana kwanza natamani hata ushike, lakini hatujajua na yaani hutakiwi kugusa kitu chochote ambacho huna uhakika nacho. Inaweza kuletea hata madhara. Hata kama tunasema labda ni wingu, huwezi kujua.
unajua unatamani ujue kwa sababu unajua ona kabisa yani linafanya kutembea tembea, yani linapepea hivi. Jamani, Mungu huyu Mungu mkubwa sana, hatari.
Hatari, hatari, hatari.
Ya, na wakazi wa huko Moshi wanasema bwana, ile mvua ya jana ilikuwa inanyesha mvua ya mawe.
Yes. Bwana, hata tumeona hata vikripu kwa mtandaoni bwana, kwenye miti ya Moshi ile tumeona bwana vibarafu barafu pale, kama tuko wapi? Tuko wapi huko?
Wapi?
Tuko bara la Asia.
Korea, Asia.
Ise jamani.
Maajabu yote haya tu ya Mungu, lakini hivyo.
Yani all in all tushukuru Mungu tulionusurika. Hata kama umepata mafuriko, vitu vimeharibika, shukuru Mungu huo uhai wako. Tuseme tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, na tujifunze sasa, kama tunakaa mabondeni tuhame, kwa sababu serikali kila siku inasema watu mnaokaa mabondeni hameni jamani, kwa sababu ya vitu kama hivi, athari sio nzuri.
Tuhame.
Ila yote kwa yote tushukuru Mungu, na kama walivyosema watabiri wa hewa kwamba hizi mvua ni endelevu, hazijaishia hapa, zitanyesha mfululizo.
Endelevu.
Kwa hiyo kama una ndugu yako ambaye unaona yupo sehemu salama na wewe upo kwenye mabonde, toka kidogo kwa muda na familia yako, nenda kakae, mwambie ndugu yangu mnihifadhi hata siku mbili tatu, nitulie kwanza na familia yangu hadi mvua zitakapokata.
Nenda kajihifadhi hapo. Na huyo mwingine anasema kwamba mimi tu nimeshangaa tu gari lipo hapa mlangoni kwangu, unajua nimeokota gari. Yaani vitu vingine sio kuchekesha, lakini mimi tucheke tu. Anasema nimeokota gari. Yaani yeye mvua zile za usiku asubuhi anaamka anashangaa gari liko hapo. Kwa amesema umeokota gari. Kwa hiyo yani jamani, muangalie hata mnapopaki magari yenu.
Yaani tunacheka vitu vingine kama maskini jamani.
Unajua kuna sehemu nyingine za kupaki magari zina, unajua sio wote wenye nyumba ambazo zina fence, zina ulinzi, mwingine anakupaki tu sehemu.
Yes.
Kwa hiyo kuweni makini, kwa sababu wewe mtu kaokota gari. Kaokota gari.
Bana misara, yani jamani kuna watu wengine kwa jamani hizo ni sijui ni porojo. Okay, mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe, twende kwenye break fupi, then tukirudi tunakuja kwenye trending vibe.
So bye.
Trending vibe.
Bye.
Okay, welcome back kwenye kile kipengele ambacho ulikuwa unakisubiri kwa hamu cha trending vibe, kwenye zile habari, yes, habari zile tamtamu, habari za kukuchachua mdomo.
Bye, bye, bye. Tuvaibike wote. Habari za kufaidika. Kama unajua unaweza ukawa tu uko bored.
Yes.
Sawa. Alafu sasa unasikia msanii fulani sio kafanyaje? Huyu nini kafanya?
We.
Unakuwa unachangamsha akili, yani hata kama una stress zinatoka.
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa trending vibe.
Yes. Kwanza nipende kusema tu hakuna mtu asiyejua penzi la Zailisa na Haji Manara. Yes, lipo kwenye trending.
Hakuna. Tunaita penzi la taifa.
Penzi la taifa. Sasa bwana, imevuja kripu. Kikripu cha Voice Dulla Makabila akiwa amempiga simu Zai huku analia, maskini ya Mungu.
Zai nakupenda, Zai sijui na nini jamani.
Da.
Serious sana nakwambia. Kwa vitu kama kunipumua Zai. Ila mimi nakupenda sana Zai. Nakupenda teseka kweli ujue. Tuache tu. Kama una maisha unataka kuyaishi uyaishi. Mimi nitakutafuta Zai, nitakutafuta tena.
Sara, hakuna kitu kinauma pale ambapo unamwacha mtu unategemea aende labda akateseke huko, alafu unakuta anapendwa na mtu alafu anazidi kupendeza, yani Sara
Alafu unashangaa mtu. Yaani, alafu sio yule mtu anampenda tu, anampenda kupitiliza.
Da.
Naelewa? Yani muda mwingine mpaka inashangaza.
Inauma. Unajua najaribu kubeba yale maumivu ya Dulla, naumia sana kwa sababu kila kitu kila siku kinazuka kitu kipya.
Anaumia.
Zai anazidi kupendeza, mtoto anazidi kunawiri. Ya sasa mimi kitu ambacho kingine kinanishangaza, umeona kwenye hili sekeseke Dulla ametoa nyimbo sijui ya we furahi, ya amemwimbia Zailisa, lakini pia alimuuliza Haji Manara kwamba siku zote ninapotoa nyimbo unakuwa wa kwanza sana kulike na kunisupport ngoma zangu.
Kabisa. Lakini hii mbona kimya? Na aliposti kabisa kwenye akaunti yake. Kaandika mbona hii kimya?
Yeah. Na kitu kingine ambacho mimi kinanishangaza zaidi baada ya siku ya leo Dulla Makabila kuposti picha akiwa na Haji Manara, alafu kama ameonyesha mention za kufurahi furahi hivi, ameweka memes zile za kucheka.
Kaeka nani emoji.
Yeah, zile za emoji za kucheka.
Kaeka emoji. Kwa hiyo ni support tuelewe nini? Ni kiki ama yani hatujaelewa bado.
Yeah.
Ni kiki au wanatafuta nini hapo? Mbona wanatuchanganya sisi wapenda umbea?
Na amefurahi sana, amesema sijui na Dula anatetemeka, yani haamini baada ya kukutanishwa na msemaji. Anashukuru sana Mwenyezi Mungu amekutanishwa na Haji Manara, mtu mkubwa akiwa kwenye umri mdogo.
Manara.
Yani au Unajua kuna vitu vingine huwaga nafikiria, maana unajua hawa wasanii wazee wa kiki sana. Kwa hiyo anafanya hivi vitu vyote kutrendisha nyimbo yake iende izidi kwenda mjini.
Alafu usikute Haji Manara na huyu Dulla wanaelewana tu vizuri.
Au hivyo hivyo usikute hakuna mahusiano yoyote.
Hakuna kwenye mahusiano hapo tunaweza tu, yani sijajua, lakini kwenye mahusiano bwana, mahusiano yapo.
Hivi Dulla Makabila ndugu yangu ushawahi kupewa umeneja? Na Zailisa amesema kwamba amempa umeneja Haji Manara kwa sababu kwanza unajua hutakiwi kumpa mtu uongozi ambao unaona hautendei kazi.
Haida now, yes.
Anasema ana hiyo experience ya kuwa meneja wake.
Kuna watu wana nyota ya uongozi. Wengine tangu amezaliwa mtu ana nyota ya uongozi.
Yeah.
Ukimchinja tu ana nyota ya uongozi. Kwa hiyo
Na kitu kingine pia anaweza akawa na muda mzuri kwa sababu tunajua ni mume wake mtarajiwa. Kwa hiyo wakakaa chini wakapanga mikakati yao ya kazi na mume wake mtarajiwa Sara. Unajua
Inafurahisha jamani. Kwanza mwingine unaona wivu. Unajua ina jamani yule kafanywa hiki na hiki.
Kabisa. Inatia huruma.
Na kingine kipi jamani amesema huko, kwa sababu kuhutubia taifa sio bure bure. Na isiwe Haji Manara naye kaongea hata neno.
Na anakosaje kuongea na mtu unaambiwa ni msemaji? Unajua Haji Manara aishiwagi maneno.
Nipe mpenzi. Nipe mpenzi.
Ya, kitu kingine ambacho amekisema Haji Manara kwamba unajua nini?
Nitaandaa royal wedding, international royal wedding. Sijui yani sababu lazima nifanye kuzidi ya hii engagement. Sasa nafikiria nifanye nini? Yaani mpaka sasa najiuliza, hata leo nikwambia hapa. Yaani sie nikakwama nikafanya kitu ikawa hakijafika standard ya engagement.
Oh my goodness, yangu macho mie kwa Dulla Makabila.
Jamani.
Anakuambia ndoa yetu itakuwa kubwa sana. Anasema kwamba ndoa yake ya yeye na Zailisa itakuwa kubwa sana zaidi ya ile engagement party.
Engagement ile.
Engagement party, shuga yenyewe nimekimbia shuga yangu.
Okay jamani, amesema jamani hiyo ndoa itakuwa pambe.
Yeah.
Kama tunavyojua Haji Manara mtu wa misifa, ana ile sauti yake ile akisema nini zile nini, unaelewa hapo. Kwa amesema itakuwa more than ile engagement yake.
Anawaza kwenye kichwa chake afanye fanye vipi, alafu na zile mipicha mipicha ile ya kumuumiza mtu roho ile.
Hapo amesema amepicha. Oya we, tunaisubiri jamani, tunaisubiri
Oya. Jamani nyie, kuna watu wanateswa na mapenzi nyie. Dulla, pole sana ndugu yangu. Maana unajua hata kama hawa watu wanafanya vile vitu zaidi vingine, mi bwana vitu vingine bwana Haji Manara akazidisha sifa.
Sasa nisikilize, issue imetokea kwamba nimemwona Dulla Makabila amehojiwa. Anasema kwamba Zailisa mwenyewe anavyodai kwamba ile ndoa alizalimishwa shuga. Unaelewa? Ile ndoa alizalimishwa. Kwa hiyo na zimefikia hizo habari zimefikia nani huyu Dulla Makabila amesema kwamba mimi sikujua kama ile ndoa amedhalimishwa kwa sababu mimi wakati wanafunga pale ndoa na mashehe, bibi yule kasema kakubali. Akasema sawa, mimi nimekubali. Kwa hiyo Dulla Makabila jamani imemuuma hilo swala, ameongea kabisa jamani kwa uchungu. Imeniuma, inaniumiza, na amesema yeye anampenda sana Zailisa jamani. Lakini Zailisa alichomfanyia sijajua wenyewe umefanyia nini huko mpaka kimetokea mtu kwa Haji Manara.
Haya jamani, kama tulivyosikia habari yetu ya leo, trending vibe yetu ya leo, kitu ambacho kinasumbua jiji, kitu ambacho kinamuumiza zaidi Dulla Makabila. Yes, kama tulivyosikia vizuri. Kwa hiyo usichoke jamani kutufuatilia kwenye page zetu hizi za Instagram, hizi za YouTube, kama ya TikTok pamoja na Twitter.
TikTok, Twitter.
Kama bado hujasubscribe, wewe fanya kusubscribe hapo kwenye hayo maandishi ya mekundu hapo, itakujia alama ya kengele, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Habari zetu
Okay, nadhani mmetusikiliza vizuri kabisa, nadhani hatujawaboa, hatujawakera.
kabisa.
Ya, na niseme tu huu ni mwanzo. Next time tunakuja na vitu vizuri zaidi. Muhimu tu ni kututolea jicho sisi wana Kilwa Online TV kwenye hiki
Tunasema nini? Tunaongea nini? Kwa hiyo uwe makini sana kusikiliza na kufuatilia.
Kama bado hujatufollow kwenye page zetu, nenda katufollow, ni Kilwa Online TV. Tupo kila sehemu, hatujalala doro.
Kila sehemu.
Yes. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ulikuwa na mimi for Queen Guga na mwenzangu
Ulikuwa na mimi Sarah Kent.
yours.
Tunapenda jamani tuwahagi kwa siku ya leo. Tunatamani tukae na yeye lakini muda hautoshi.
Time, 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 time is making ability. So next time.
See you next.